Kuishinda roho ya kupoteza. Kuishinda roho ya kupoteza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna roho kamili ambayo ni roho ya kupoteza. Na hii roho inakuwa inatesa watu wengi. Roho hii inakuwa inasumbua watu wengi. Lakini leo ninaamini nimekuja na ushindi juu ya roho ya kupoteza. Tulivuviwa siku ya Jumanne kwamba mtu aandike mambo matatu, ambayo hayo mambo matatu tuliyaweka kwenye kitunga kikubwa hapa, na mimi nimekuwa nikiyaombea kwa uaminifu mkubwa. Kwa kama utapata nafasi utaandika mambo yako matatu. Ninajua kuna mambo yako mengi yako madhabahuni ambayo Mungu atayafanya, lakini siku ya Jumanne wale ambao hampendi au mnakuwa mko bize au mnakueje, siku za katikati mnakuwa hamhudhurii, lakini kunakuwa kuna mambo mengi mbalimbali mazuri. Kwa tuliandika mambo matatu, na wewe uko hapa na kupatia nafasi, mimi nitayabeba hayo mambo matatu ambayo utayaandika na kuyaweka kwenye kitunga kikubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunazungumza leo kwa habari ya kuishinda roho ya kupoteza. Kuna roho kamili ambayo inaweza kuwa kwenye maisha ya mtu, na hii ni roho ya kupoteza vitu vizuri ambavyo amekuwa amevipata. Na hii roho haiji tu kwa mtu ambaye hana. Roho hii inakuja kwa mtu ambaye amepata ili apoteze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho hii ni mbaya sana na iko kwenye kiwango ambacho inafanana na roho ya mauti, roho ya kupoteza. Lakini pia kuna roho ya kupata. Amen. Kuna roho ya kupata. Tufungue kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu sura ya 4 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, na Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Hebu sema akiongozwa na Roho. Unaona, Yesu aliongozwa na Roho muda wa siku 40, anaongozwa na Roho. Kwa hiyo kuna roho za aina tofauti tofauti ambazo zinaweza kumuongoza mtu. Mtu anaweza kuongozwa akaendeshwa na roho. Haleluya. Kwa mfano, kuna roho ambayo inaweza kumuongoza mtu ndani ili awe ni mtu wa kupoteza muda. Kwenye maisha yako unafanya vitu lakini muda unakwenda na haujali na haulalamiki. Watu wanapoteza muda lakini hawalalamiki. Ila akipoteza hela atalalamika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ila muda unaweza kupotea na mtu asijali, anajua upo mwingine kesho, nitapata tena kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anaupoteza muda? Kunakuwa na roho ambayo inasababisha mtu apoteze muda. Amen. Na hawezi kulalamika kwa sababu anajua siku zipo zinaendelea, lakini ukweli ni kwamba kadiri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo na umri unazidi kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyozidi kupoteza muda usifikiri unabaki pale pale. Kuna vitu pia vinapotea kwa sababu Mungu ameweka kila kitu ndani ya wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati hautaweza kufanya mambo ambayo unayafanya sasa. Kuna muda ambao hautaweza kufanya mambo ambayo sasa hivi kunayafanya. Kwa nafasi ambayo Mungu anakupatia na muda ambao Mungu amekupatia unapaswa uvitumie vizuri, lakini ndani yako kama kuna roho ya kupoteza, hata muda utautumia vibaya. Haleluya. Masaa yanakatika.
Umekaa sehemu pengine huko unacheza draft. Umeanza saa 4 unashangaa ni saa 7. Kwa umetumia masaa karibia 3 ukiwa unacheza draft. Hakuna chochote ulichoingiza zaidi ya kusema nimekushinda, nimeenda mpaka kwenye kingi. Unaishia hapo. Kucheza karata. Unaanza kucheza karata, mwisho wa siku unashangaa saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Muda umeisha. Na muda ni wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda ni wa muhimu. Ukiutumia muda vizuri, ndani ya muda huo utapata mafanikio fulani. Na ukiutumia muda vibaya, unashangaa ulikuwa kijana unaanza kushangaa watu wanakusalimia shikamoo, unashtuka jamani, shikamoo ya lini tena hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu roho haizeeki, ila mwili unaenda. Roho iko pale pale, yani huwezi kujiona kama ni, hata kama unazidi kukua huwezi kujiona kama unakuwa, unafikiri ni wewe yule yule, kumbe tayari umri ulishaenda. Lakini muda, shetani aliachilia roho ya kupoteza muda. Muda ambao ulitakiwa utumie kwenye maombi, muda ambao ulitakiwa utumie kwenye kulima, muda ambao ulitakiwa utumie kwenye kufanya biashara na kuhangaika huku na huku, muda huo umekuwa kwenye mambo yasiyo na faida kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunataka kuondoa roho ya kupoteza. Hii roho ya kupoteza ni hatari, kwa sababu mtu anaweza kuwa na vitu leo, alafu baada ya muda unashangaa hana kitu tena, kwa sababu ya roho ya kupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka Mungu akupatie wewe roho ya kupata na si ya kupoteza. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 anazungumza pale kwamba nimekuweka. Haleluya. Ngoja tufungue kitabu cha Yeremia ule mstari wa 10 sura ya kwanza, Biblia inasema, ule mstari wa 10 anasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka juu ya mataifa leo ili ung'oe, ili ubomoe, ili ujenge pia, alafu upande. Sasa ziko mbinu nyingi ambazo shetani anazitumia kuhakikisha watu wanapoteza walivyokuwa navyo. Mtu anapoteza mtoto, anapoteza ndoa, anapoteza uchumba, anapoteza kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Shetani anasababisha mtu apoteze. Kwa Yeremia anaambiwa amewekwa, na amewekwa na Mungu ili abomoe, ili avunje, ili aharibu. Kwa lazima leo upambane na roho ya kupoteza kwa kuing'oa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni anakupatia wewe baraka na anakupatia wewe roho ya kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii roho ya kupata inapokuwa juu yako, maana yake kibali kiko juu yako. Hiki kibali kilicho juu yako kinaweza kuhama kwenda kwa wengine, wakafikiria nini wanatakiwa kukupatia. Haleluya. Lakini shetani anaweza kumwekea mtu roho hiyo ambayo ni roho ya kupoteza. Ulikuwa na biashara, biashara inapotea. Ulikuwa na mchumba, mchumba anapotea. Ulikuwa na kazi nzuri, kazi inapotea. Ulikuwa na afya nzuri, afya inapotea. Tunataka kumwomba Mungu kukataa roho ya kupoteza. Sisi tubaki na roho ya kupata. Ukiwa na roho ya kupata, maana yake unakuwa na roho ya maongezeko. Unaweza kuongezeka hatua kwa hatua. Lakini ndani yako kutakapokuwa na roho ya kupoteza, maana yake unaishia kuwa chini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninaamini kila mtu yuko hapo umewahi kupata, si ndio? Lakini nikikuuliza kati ya vitu ambavyo umewahi kupata, utaona vitu vingi ulishapoteza. Ulishakuwa na viwanja vikapotea, wengine walikuwa na nyumba zikapotea, wengine walikuwa na mifugo ikapotea, wengine walikuwa na mali zikapotea, wengine waliwahi kupata wokovu wakapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni roho kamili ya kupoteza ambayo tunaweza kuikataa, roho ya kupoteza. Roho hii ikiingia kwenye familia inaweza kusababisha ndani ya familia unapoteza mtu mmoja na mwingine na mwingine na mwingine. Roho hii ikikaa kwenye maisha ya mtu, anaweza kuzaa akapoteza, akazaa tena akapoteza. Ikiingia kwenye biashara ya mtu, anaweza kuwa anapata afu anapoteza. Inakuja roho hii pale ambapo huyu mtu amepata. Sasa kuna mambo mawili. Kuna kuikemea roho yenyewe ya kupoteza na kuna kuamrisha kile kilichopotea kipatikane. Haleluya. Tuyatumie yote leo. Tuyatumie yote mawili leo, kwamba roho ya kupoteza isiwepo kwako. Roho ya kupoteza kile ambacho umekipata. Mungu ndiye anayetupatia vitu mbalimbali, lakini shetani anakuja tunapokuwa tumepata ili sisi tupoteze. Halo? Kuna mambo ya kufanya ili kwamba ulichonacho kisipotee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kile Mungu amekupatia tunaweka chanjo ya kuto kupoteza. Haleluya. Tunakiwekea chanjo ya kuto kupoteza. Bila chanjo ya kuto kupoteza maana yake tutapoteza. Lakini tunahitaji chanjo kwamba chanjo weka ulinzi wa kile ambacho umepata. Adui asiingilie akaharibu ulichokipata kikapotea, akaharibu afya uliyopata kutoka kwa Mungu ikapotea, akaharibu amani uliyopata kutoka kwa Mungu ikapotea. Kwa tutaweka chanjo kilichopatikana kisipotee, lakini tutaamuru kilichopotea kipatikane. Haleluya. Kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 15, Biblia inaeleza kwa habari ya mwana mpotevu aliyepotea. Yanatokea mambo ambayo yanaonekana ni ya kawaida kawaida kabisa, lakini kwenye akili ya mtu anaingiwa na mawazo ambayo kwake anaweza kuona kama ni mambo ya msingi, lakini mambo yote haya yanampelekea huyu bwana kwenda kupoteza. Haleluya. Huyu kijana Biblia inamuelezea alikuwa kwenye familia yake nzuri, baba yake ana maisha mazuri, nyumbani kwao kuna maisha mazuri, lakini yeye ndani yake yalimuingia mawazo. Hivi kwa mfano baba akikugawia mali zake akakupa ya kwako, si unakwenda kuanzisha maisha yako? Unaachana na mambo ya mzee wako na baba yako huyu, unaachana naye, unapambana kivyako kwenye maisha. Akamwambia baba, mimi nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Biblia inasema baba yake akamgawia vitu vyake, na alipomgawia, maandiko yanasema akaenda nchi ya mbali. Hebu sema nchi ya mbali. Mwambie mwenzio usiende nchi ya mbali ukamwacha baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akaenda nchi ya mbali akiwa na mali ambazo zimetokana na nani? Na baba yake. Akaenda nchi ya mbali. Huko nchi ya mbali akaanza kula na kuishi maisha ya anasa. Akafanya hivyo, mali alizokuwa nazo zikafanyeje? Zikapotea. Zilipopotea, Biblia inasema akashikamana na wenyeji wa nchi ile, wakampeleka kulisha nguruwe. Akaanza kutamani kujishibisha kwa makombo waliokula nguruwe. Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake, Alipozingatia ndani ya moyo wake, akasema moyoni, ni watumishi wangapi wako nyumbani mwa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi niko hapa nateseka kwa njaa. Ingawa ameshapoteza, ila anafikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nikienda kwa baba yangu nitakula makombo ya nguruwe au nitakula chakula sawa sawa? Akasema nikienda kwa baba, baba atanipa chakula kizuri. Hata kama sitakuwa na mali nyingine, lakini baba atanipa chakula kizuri. Maandiko yanasema akachukua hatua ya kwenda. Na alipokuwa anakwenda, baba yake akamuona kwa mbali. Akamuona mwanae, akamkimbilia baba yake akamwao. Akapiga magoti mbele ya baba yake. Akasema, baba, nimekosa mbele za mbingu na mbele zako. Mimi sistahili hata kuitwa mtoto wako tena. Unifanye kama mmoja wa wafanyakazi wa hapa nyumbani. Maana ni afadhali kuwa mfanyakazi kwenye nyumba ya baba yangu kuliko kuwa mfanyakazi kule wananilisha makombo ya nguruwe. Najua baba, nikiwa mimi usinifanye mtoto wako. Niwe tu mfanyakazi. Nikiwa mfanyakazi kwako nitakula chakula. Lakini nikiwa mfanyakazi kule wananilisha makombo ya nguruwe. Bora niwe mfanyakazi hapa. Baba anasema usifanye hivyo mwanangu. Usiseme hivyo mwanangu. Baba akafurahi akamkumbatia. Baba kitu cha kwanza anachokisema, anawaambia wale wafanyakazi pale, anasema haraka sana nitafutieni vazi lililo bora. Unaelewa vizuri? Maana yake aliondoka akiwa na mali nyingi, lakini akarudi hata mavazi yamelaluka, amepoteza. Aliondoka akiwa na fedha nyingi, amerudi hana chochote, amepoteza. Kwenye maisha unaweza kuanza vitu ukaona vinachanua, alafu ghafla unashangaa umeanza kudidimia na kushuka. Maanake kuna roho imeingia ndani ya kupoteza. Na unaweza kuwa na bidii kwamba ngoja niimarishe mambo yangu, niimarishe, mbona ni kama narudi nyuma, alafu kuna roho imeibuka, ni roho ya kupoteza. Tuikatae roho ya kupoteza, tupate roho ya kupata kutoka kwa Bwana. Tupate kutoka kwa Bwana. Wapo watu ambao wanapata mafanikio, wanapata utajiri, lakini utajiri wanaopata unatokana na kule kwa shetani. Sisi tumwamini Mungu, tunaweza kupata kutokea kwa Mungu aliye hai. Tumtegemee Bwana, Bwana anaweza kutupatia kutoka kwake. Mwana mpotevu anarudi kwa baba yake, nguo zake amezipoteza, zimeraruka. Maandiko yanasema hata viatu alikuwa hana. Amerudi peku, alikuwa na viatu, amepoteza na viatu. Sijajua kwenye maisha yako ni nini ambacho kimepotea. Wakati mwingine unaweza kuwa na roho wa Mungu ndani na ukampoteza. Daudi anasema usiniondolee roho wako mtakatifu. Hadi Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu anaweza kupotea. Hadi wingu la Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu linaweza kupotea. Kwa sababu gani? Hukuweka chanjo ya kuto kupoteza. Leo tunakuwekea chanjo kwa jina la Yesu. Usipoteze kwenye biashara, usipoteze kwenye mashamba, usipoteze kwenye kazi ya Mungu, usipoteze kwenye ufalme wa Bwana. Tunakuwekea kinga kwenye ulimwengu wa roho ya kuto kupoteza. Ukishika kiasi kidogo, badala kipotee kianze kuongezeka. Ukishika kitu kidogo, badala kipotee kianze kuongezeka. Ukifuga mifugo kidogo, badala ife ianze kuongezeka. Pokea kinga kwa jina la Yesu. Pokea kinga kwa jina la Yesu. Biblia inasema mwana mpotevu akamwambia baba yake, sistahili kuita mwanao, nikae hapa mimi nifanye kazi zote utakazonipa ili mradi nipate chakula, kwa sababu kule nimewafanyia kazi hawanipi chakula kizuri, wananilisha makombo ya nguruwe. Najua hapa kwako baba nitakula chakula kizuri. Baba hawazi namna hiyo. Mungu ukiwa ulipotea huwa hawazi namna hiyo. Kama ambavyo wewe unawaza kula tu, Mungu anawaza na faida. Unaporudi kwa Bwana tena hawazi kukupa chakula tu, anawaza akupe faida. Mpenzi, unaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kuna roho shetani anaipanda ndani ya mtu ili vitu fulani kwenye maisha yake vipotee. Ni ndoa ipotee, ni mahusiano yapotee, ni kazi alionayo ipotee. Tunataka kumtangazia shetani kwamba tunaikataa roho ya kupoteza, tunapokea roho ya kupata.
Kutoka kwa Bwana. Baba anasema mkimbie haraka sana, mkaniletee vazi lililo bora. Sasa huyu kijana anarudi nyumbani kwa baba yake, ameenda nchi ya mbali. Pale mtaani amewaacha vijana wenzake. Vijana wenzake wanajua huyu aliondokaga na mali nyingi. Pale unapoona, unaposikia mtoto wako ameenda Dar es Salaam, amekaa miaka ya kutosha, anarudi, unajua atarudi na maisha, anarudi na staili mpya ya kuvalia suruali chini ya makalio. Ndio ujanja. Ili watu, amewaacha vijana wenzake wanapambana, wanalima huku, wana maisha yao, yeye analeta usela wa kuvaa suruali chini ya makalio ili wamuone Dar es Salaam ndio inafanana hivyo. Mwenzetu ni mjanja, ametoka mjini na ametuletea mambo ya mjini mjini. Mambo gani? Ya kuvaa suruali chini ya makalio. Akati vijana wenzake wanalima, vijana wenzake wanafuga, vijana wenzake wana maendeleo, yeye amekuja na Kiswahili tu cha mjini, amekuja na suruali ziko chini ya makalio, amekuja anavaa ovyo ovyo, vinguo havieleweki, vimechanika chanika. Haleluya. Na bado kijana anaona ni mjanja. Wewe pita mitaani utaona kuna vijana wamevaa nguo imeuzwa dukani, imechanika, inaonyesha mapaja, na mtu anaona ametokelezea. Angalia namna tulivyorogwa. Angalia tulivyorogwa vibaya. Unaenda dukani unachagua nguo iliyochanika na unalipia fedha. Unafikiri tuko salama? Unafikiri tuko salama? Kama umetoka nyumbani na akili zako timamu, umefika kwenye duka la nguo, nguo ziko nyingi, ila wewe unachagua nguo iliyochanika na unailipia fedha. Hiyo sio roho ya kupoteza kweli? Yaani sio kwamba ni nguo imechanika kabisa, ukivaa inaonyesha mwili ndani, lakini mtu ndo anasema hii ndio natokelezea. Na dukani kulikuwa na nguo zingine ambazo hazijachanika. Haleluya. Yaani kuna linguo fulani nauzwa dukani limechanika kutoka hapa mpaka hapa, na huku limechanika kutoka hapa mpaka hapa, na kwa nyuma imechanika kutoka hapa mpaka hapa. Ndio mtu kwenye akili yake dukani anaangalia angalia achague, anaangukia kuchagua iliyochanika. Unaona tuko sawa? Anasema ni fashion, fashion iliyochanika. Yaani kwenye fashion zote umechagua ambayo imechanika, inaonyesha mapaja, inaonyesha miguu. Haleluya. Nataka watu waamke hapa. Tukatae roho ya kupoteza. Unapotoa fedha yako unanunua kitu ambacho kizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya kupoteza ndugu yangu ni mbaya. Unaelewa? Pengine hautaelewa kama hujawahi kupoteza. Kuna watu wanapoteza kwa sababu ya roho. Kuna mtu mimi nilimpokea hapa, alikuwa ni mjamzito. Unaelewa? Lakini akiwa mjamzito, mimba yake hiyo ilikuwa ni ya 6. Anasema kila nikijifungua mtoto anafikisha wiki alafu anakufa. Huyu aliyopo tumboni ni wa 6. Na ndo nakaribia kwenda kujifungua. Yaani hapa moyo wangu una hofu kubwa. Najua tu mtoto wangu hawezi kuvuka hizi wiki 2. Kwa sababu ikifika tu wiki, nimemnyonyesha wiki, anakufa. Nabeba mimba nyingine. Ikifika wiki nimejifungua, anakufa. Nabeba mimba nyingine, ikifika wiki anakufa. Nabeba nyingine, ikifika wiki anakufa. Nikasema huyo hatakufa. Kwa ndani ya huyu mtu kunakuwa na roho ya kupoteza. Kupata anapata. Kupata sio shida, anapata. Ila kukitunza kile ambacho amekipata, hiyo roho haipo. Kukaa na kile kitu ambacho amekipata, hiyo roho haipo. Tunataka tumwambie shetani, awamu hii tukipata tumepata. Hujanielewa. Nasema hivi, Tunataka tumwambie shetani kwa kumsisitiza, awamu hii tukipata tumepata, kikiingia kwenye mikono yetu ni cha kwetu. Hakuna. Yesu anasema wote ulionipa nimewatunza, wala hakuna aliyepotea kwenye mikono yangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mwenye nguvu. Uwe na uhakika ulichokipata Mungu amekupatia, na kama Mungu amekupatia umwambie shetani hautachukua. Haleluya. Baba anasema mvikeni vazi lililo bora. Jamaa kutegemea yeye alikwenda awe kama mtumwa nyumbani mwa baba yake, lakini amerudi nguo zimeraruka. Baba anasema mvikeni vazi lililo bora. Hawajakaa sana, anasema naomba mnitafutie na kiatu kizuri. Kinaletwa kiatu avae. Hawajakaa sawa, anasema tafuteni mwanandama aliyenona mumchinje. Hawajakaa sawa, nileteni na pete nimvike mwanangu kwenye kidole, maana mwanangu alikuwa amepotea, sasa ameonekana. Huyu mwanangu alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaanza kuandaa sherehe, wanaanza kuandaa. Kijana mwenyewe anashangaa, hapa si ndio nilipoharibu kweli? Mbona nafanyiwa sherehe namna hii? Kwa sababu wewe ulipopotea ulikuwa haufikirii kuhusu baba yako. Haleluya. Wewe ulipopotea ukufikiria kuhusu nyumbani kwenu, lakini baba yako alikuwa anafikiria kuhusu wewe, mama yako alikuwa anafikiria kuhusu wewe. Ulipoonekana hawahitaji maelezo, wanachotaka tu kwamba kujua mtoto wao alikuwa amepotea, sasa ameonekana. Haleluya. Aha, kwa hiyo tunapata majibu kwamba kilichopotea pia kinaweza kufanyeje? Kinaweza kufanyeje? Kikapatikana. Kilichopotea kinaweza kikapatikana. Ni nini kimepotea kwenye maisha yako? Je, ni uwepo wa Mungu umepotea kwenye maisha yako? Je, ni nguvu za Mungu zilikuwepo ndani yako zimepotea? Wapo watu walikuwa wana uwezo wa kuona kwa jicho la roho. Wapo watu Mungu alikuwa amefungua macho yao, wanaweza kuona yatakayotokea. Wapo watu walikuwa wanaweza kusikia kwa masikio ya roho, lakini wamepoteza ule uwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Samsoni alipoteza nguvu. Alikuwa na nguvu za hatari, lakini mwisho wa siku zikapotea. Zilipopotea akawa kama mwanadamu wa kawaida. Biblia inasema akiwa na nguvu, wakati wanamtumia yule mwanamke wakamate nguvu za Samsoni wamteke. Maandiko yanasema mwanamke alipombembeleza Samsoni akasema hivi, wakinifunga kwa kamba ambazo hajawahi kufungiwa mtu, hapo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama binadamu wenzangu. Kwa maana yake neema ambayo Mungu alikuwa amempatia Samsoni, kile Mungu alikuwa amempa Samsoni kilikuwa ni tofauti na wanadamu wenzake. Haleluya. Ila anasema kuna vitu nikifanyiwa naweza nikawa kama binadamu wenzangu. Kwa maana yake kuna vitu Mungu amempatia vinamfanya kuwa tofauti na wanadamu wenzake. Sikiliza, hata wewe uliopo hapa uko tofauti kabisa na mwingine. Wewe una baraka ya aina ya kwako, una neema ya aina ya kwako tofauti na ya mwingine. Ukifanya namna afanyavyo mwingine, utafanana na mwingine. Usikubali kufanana na mwingine. Usikubali kufanana na mwingine, utakwama. Wewe unatakiwa uendelee kuwa ni wewe. Kuna mtu ananielewa hapa? Samsoni kuna kitu amepewa na Mungu tofauti na watu wengine, nao wengine wamepewa, ila alichopewa Samsoni ni tofauti na cha kwao. Sasa watu wanaacha vya kwao, wanatafuta cha Samsoni, wanataka wamwangushe kwenye kile Mungu amempatia. Ndipo wanaanza kumuuliza, tuambie asiri ya nguvu yako. Haleluya. Wakati Samsoni alikuwa anatafuta uzuri wa mwanamke, Mwanamke anashangaa ukuu wa nguvu alizonazo Samsoni. Kwa mwanamke ana uzuri wake, Samsoni ana manguvu yake. Kila mtu akae kwenye kile Mungu amempatia. Ukisogelea cha mwenzio utakufa, utaharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nawaambia wafanyabiashara, kama huwezi kumuomba Mungu kubuni nini ufanye, utulie. Sio umeona watu wamejumua ebo ebo na umejitwisha roba, unatua pale. Kaa chini umuombe Mungu akupe ufunuo nini ufanye. Vile wengine wanafanya ni Mungu amewapatia. Naona wenzako wameweka kitu fulani na wewe unakimbia unaenda kukibwaga. Kaa chini, omba Mungu. Mungu, nini niongeze? Nini nifanye hapa? Nini nifanye hapa? Ule ufunuo Mungu anakupatia ni wa kwako. Wengine wanapoiga wapite kwenye njia Mungu amekupatia, hakika wataelea. Nakwambia, kwa sababu bahari ya Shamu Mungu aliigawa kwa ajili ya wana wa Israeli. Wamisri waliposubutu kusema hii ni njia kama njia zingine, kila mtu anatakiwa kupita, kila binadamu ajipitie, ni njia kama njia nyingine, waliogelea. Unanipata? Kwa Mungu anaweza kufungua mlango kwa ajili yako ambao ni tofauti na mwingine ana mlango wake. Ila ni tofauti. Kwa Samsoni alikuwa na nguvu zake. Anawaambia kabisa, kama nikifanyiwa 1 2 3 nitakuwa dhaifu kama walivyo binadamu wenzangu, nitakuwa kama binadamu wenzangu. Ina maana yeye ana kitu kinachomfanya awe tofauti na binadamu wenzake. Wewe pia una kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, akipo kwa mwingine, kipo kwako tu. Nani ananielewa vizuri? Nani ananipata vizuri? Hivyo hivyo wengine wanakudharau, ila una kitu ka kwako ka tofauti, hawana. Wale wanaokudharau hawana. Halo? Sasa lazima utunze kile Mungu amekupatia. Lazima uwekee kinga na ulinzi kile Mungu amekupatia, wengine hawana. Na unaweka ulinzi kwa njia ya maombi. Unaweka kinga kwa njia ya maombi. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema katika jina la Yesu, roho ya kupoteza ninaikataa katika maisha yangu. Roho ya kupoteza, roho ya kupoteza katika jina la Yesu. Biblia inasema kuna watu walimuuliza swali Yesu, wakasema huku kwetu, na huo haukuwa mfano, kwa sababu kwenye Biblia sehemu kama mfano, Biblia inazungumza ni mfano. Watu wakamwambia huku kwetu kulikuwa na mwanamke aliyeolewa na wanaume wangapi? Ni 7. Anasema huyu mwanamke aliolewa na mwanaume wa kwanza, huyo mwanaume akafa, ikabidi aolewe kwa mwanaume wa pili, wa pili naye akafa, hakumwachia uzao. Akaolewa watatu, watatu naye akafa, hakumwachia uzao. Akaolewa na wanne, wanne naye akafa, hakumwachia uzao. Akaolewa na watano, watano naye akafa, hakumwachia uzao. Akaolewa na wasita, wasita naye akafa, hakumwachia uzao. Akaolewa na wasaba, wasaba naye akafa. Wakamuuliza swali, akifika mbinguni mume wake atakuwa ni yupi kati ya wale 7? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jibu lake Yesu alilolijibu akasema kule mbinguni hakuna kuoa, hakuna kuolewa. Lakini mimi ningekuwa na swali lingine. Huyu mwanamke ambaye ana bahati ya namna hii ya kufanyaje, ya kupata, nini kinamfanya? Kwa nini? Yaani cha kwanza, kwa nini aolewe mwanaume afe? Cha pili, kwa nini wanaume wanajua kabisa wanaume watano wamekufa hapa, alafu wanazidi kwenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Jibu liko pale pale, ni kwamba Huyu mwanamke ndani yake ana roho ya kupata, alafu kuna roho inakuja ya kupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapata roho ya kupata ikiwa juu yako, nimekwambia inaweza kuhama kwenda kwa mtu mwingine kumsemesha nini afanye kukupa upate. Kwa ile roho iliyo juu yake ina mvuto wa kuolewa, ina mvuto tena wa kuolewa. Kwa anakuwa anaolewa, anakaa miezi 3, mwanaume anakufa, anaolewa tena, ni roho ya kupoteza ambayo kwenye maisha yako unatakiwa uikatae. Hebu sema katika jina la Yesu, ninakataa roho ya kupoteza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.